Madiwani hao wametoa pongezi hizo kwa rais katika kikao cha robo tatu ya mwaka, wakati madiwani hao kutoka kata 23 walipowasilisha taarifa za miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika kata zao.
Kwenye kata yetu ya Mbagala Kuu tumeweza kujengewa vyumba vya madarasa katika shule zetu za sekondari, lakini pia barabara na miundombinu imeendelea kuboreshwa, na hii ni kwa sababu tu ya kuwa na kiongozi ambaye anathamini mahitaji ya wananchi. Na naweza kusema tu sisi madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Temeke tutaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu, na kwa namna yoyote ile niwaombe pia madiwani na viongozi wengine wote tuhakikishe tunamsaidia Mheshimiwa Rais katika kutekeleza majukumu yake.
Inaonyesha ni jinsi gani Mheshimiwa Rais anavyowajali wananchi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke. Lakini kwa upande wa waheshimiwa madiwani wengi, kama umeona ndani ya kikao hichi, wamemshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ameonyesha dhahiri kwamba ni mtu ambaye anajitoa, anawapenda Watanzania, lakini pia anapenda maendeleo. Juhudi zake tumeziona, lakini sisi kama baraza la madiwani manispaa ya Temeke tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais, lakini pia tukihakikisha miradi yote iliyotolewa katika utekelezaji inatekelezwa, lakini sisi kama waheshimiwa madiwani na baraza tukufu tunasimamia ipasavyo kwa kufuata kanuni na taratibu zote.
Mstahiki meya wa manispaa hiyo Abdalla Mtinika amesema miradi hiyo ya maendeleo inayotekelezwa katika manispaa hiyo ya Temeke ni matokeo ya umoja na mshikamano wa madiwani hao unaotokana na Chama cha Mapinduzi ambao kwa dhati wameamua kuwatumikia wananchi wao.
Kwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa tuna malezi mazuri ya chama chetu na tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais ili serikali yetu isonge mbele. Kwa muda wetu mwingi huwa tunautumia kufanya kazi, kutafuta suluhisho, na kutokana na hayo tuna siku tunakaa kabla hata ya baraza.
Katika kipindi cha maswali na majibu, baadhi ya madiwani walihoji namna ya utekelezaji wa miradi kukwama, ikiwemo ukamilishaji wa madawati katika shule mpya na uchongaji wa barabara kutumia greda lililonunuliwa na manispaa hiyo.
Nataka kumwomba mkurugenzi atueleze ili greda lini litaanza kufanya kazi.
Greda hili jana limemaliza kufanya kazi kata ya Toangoma na kuanzia kesho litaenda katika kata ya Kibonde Maji na kufuatiwa na kata ya Mianzini.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.